Kuna pambano kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 25. Tarehe 25 mwezi wa 6, uwanja wa ndani, kuna pambano kubwa. Kuna mabondia wengi, lakini moja kati ya fight kubwa sana siku hiyo ni kati ya bondia Ally Ngwando na Hamidu Kwata. Najua mmekuja kushow love na sisi leo. Mara ya mwisho tulifanya tukio hili hapo mtaani, lakini safari hii tukamwomba mzee wetu wa lunch time atupe nafasi nzuri na kuwapa heshima mabondia, na ametupa sehemu nzuri ili tuje kujumuika na kupeana taarifa kuhusiana na pambano la tarehe 25.
Oya, one love wanangu, one love. Amini kwamba supu ya moto ikipoa juisi. Scott Dieli hapa, Hamidu Kwata kwa niaba meneja. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya fight ya tarehe 25. Ally Ngwando kazi anayo. Ally Ngwando kazi anayo. Yaani kama kalala alale na viatu. Ally Ngwando kazi anayo. Tarehe 25 tumejipanga vizuri, tukutane Taifa pale, supu ya moto ikipoa juisi. Si tumemaliza.
Kocha Koyo usinikimbie, kaa karibu. Kaa karibu kocha Koyo. Ah, bondia hayupo. Bondia yeye ndio mmemficha. Sisi tumejiandaa kwa vita. Christopher umekuja bila bondia, bondia yuko wapi? Kocha Koyo umetuogopa. Mshabwanda tayari. Kocha Koyo, sisi tunaitwa Kinda Ponda Kilombaya. Kinda Ponda Kilombaya. Kocha Koyo, sasa tuna maneno mengi.
Wazee mmeakanyaga. Mmeona alichokipata Cheupe? Alichokipata Cheupe sasa hivi ni ndizi mwendelee. Sawa.
Tunachokiomba sisi tarehe 25 mje kwa wingi, mje kuangalia ladha. Tuna kinda na kuponda Kilombaya.
Hatujamuona bwana, yuko wapi?
Kwanza nicheke kwanza. Kutokana huyu ni mdogo wangu, kwa hiyo nitampa kipigo kutokana, yani kipigo atachokipata yani tutamkadiria. Sawa? Kwa sababu cha kwanza huyu sidhani kama pambano linaweza likaisha. Cha kwanza. Sababu huyu uwezo wake namjua, mchezo wake namjua, kila kitu namfahamu vizuri. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye namfahamu vizuri, na mimi nipo kwenye mchezo huu muda mrefu na naujua, na yeye mwenyewe pia ananifahamu na aniheshimu na anajua kabisa huyu mtu anaongea ni mtu wa design gani. Kwa hiyo mimi kusema tu kwamba sio mje kwa wingi ili mje mchukue msiba wenu. Sawa?
Haya. Sasa
Msingi wa ngumi huu umeanzia Manzese, huko Mbezi ni kwa wahamiaji. Kwa hiyo sisi tunakinda na kuponda Kilombaya. Hamidu bondia dhaifu, tumempiga mara ya kwanza wametoa sare, tumempiga mara ya pili wametoa sare. Tunachosema sisi vipi? Kwamba msiba wa shoga hauna matanga.
Oya, sisi tunawakumbusha tu. Sisi tunawakumbusha tu. Supu ya moto ikipoa juisi. Huyu mdogo wetu sisi tunamjua, na mdogo wetu Hamidu Kwata pia tunamjua. Tukutane Taifa kwa wingi, ngumi zipigwe, yasiwe maneno ya mdomoni. Hapa kwetu sisi mawe tu.
Ngoja mzee, vipi? Maana hapa sasa hatuongei na mtu, tunaongea na maiti. Subiri basi. Tulia. Hold on, hold on. Sawa. Yaani usiwe na haraka. Una haraka ya nini? Haraka ya nini? Hayuko Tanzania. Yuko South Africa, Cape Town, East London. Understand me? Kuwa makini, nisikize vizuri. Kuna msemo unasemaje? Wa mbele wainame ili wa nyuma wapate kuona. Sasa kinachotokea siku hiyo, na kuomba kama utakuja basi uvae miwani nyeusi, kwa sababu kinachotokea pale ulingoni itakuwa sio kitu cha kawaida. Hapo yenyewe mimi nimekuja kama surprise. Unajua kama nitafika hapa? Na mimi ndio maana nilikuwa sijui kabisa, lakini bwana nimefika hapa kama surprise. Yaani wao wajua tayari mimi niko ndani.
Bwana, tulipoishia kwa Kibazange tunaendelea kwa Hamidu Kwata. Mimi sina Hamidu Kwata. Yeah.